Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anasema Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi afdalu salatu wassalamu wa karramallahu wajhahu sharif, wa akrim ashirataka fa innahum janahuka alladhi bihi tatir. Anasema waheshimu kabila lako, heshimu kabila lako. Na kabila nkina nani? Ni wale ndugu zako unaotakiwa kuwaunga kwa mujibu wa hadithi za Mtume na watukufu, silatur rahmi. Waheshimu ukoo wako, waunge udugu ukoo wako, kaka yako, mdogo wako na jamaa zako wale wa karibu wanasaba, waunge na uwaheshimu, kwa sababu wao, anasema ndio bawa lako unaloruka nalo. Wao ndugu zako ndio bawa linakupaisha. Heshima yako iko ndani ya ndugu zako. Ukiwakata ndugu huna heshima wewe. Ukiwa na adui yoyote anaweza kukupeperusha kwa dakika moja, anaweza kukumaliza kwa dakika moja, kwa sababu huna ndugu. Na jamii yoyote ile ya watu waovu huwa wanawaogopa watu wenye nasaba, watu wanaogopa watu wenye ndugu wengi waliowaunga, watu wenye umoja. Ukiwa na umoja, ukiwa na ndugu, huachani na ndugu zako, maadui wanakuogopa. Unaona eh? Anasema kwa sababu wao ni bawa lako ambalo unaruka nalo. Wa asluka alladhi ilayhi tasir, na wao ndiyo asili yako, wao ndio mzizi wako unaorudia. Yani wewe itwa utakavyoitwa. Kuna watu hataki kuitwa Mpare, yeye amezaliwa ni Mpare, anataka aitwe Msambaa. Yeye ni Mpare, anataka aitwe Mchaga. Yeye ni Mchaga, anataka aitwe Mdigo. Hapana, wewe kama ni Mpare ni Mpare, acha kutafuta kabila la watu wengine. Hiyo ndio heshima yako na ndio asili yako. Wewe kama ni Msambaa ni Msambaa, huwezi kuwa Mdigo. Sawa Abu Talib? Wewe huwezi kubadilika kuwa Mdigo, wewe utabaki kuwa ni Msambaa na hiyo ndio fahari yako. Anasema wa asluka alladhi ilayhi taswir, wewe unarejea kwao, wewe unarejea kwao na heshima yako iko pale. Anasema wayaduka alladhi biha tasulu, na wao ndio msuli wako, wao ndio mkono wako wa kuume, wao ndio nguvu yako. Mtizame al-Imam al-Hussein, mjukuu wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mwana wa Fatima, mtoto wa Imamu Ali, alipokuwa katika ardhi ya Karbala akipambana na jeshi la Yazid bin Muawiya, alipambana, watoto wake wakauawa, vijana wa kiume wale akina Ali al-Akbar na wengine, ikisha wakesha au wakapigana maswahaba zake wakauawa, wakalala jangwani, yani watu wameisha. Lakini Imam Hussein hakukata tamaa, hakuishiwa na nguvu. Lakini pindi pale alipodondoka Abul Fadhl al-Abbas kama Banu Hashim, ambaye ni ndugu yake wanashangia baba, mama ni tofauti, yeye ni mtoto wa Fatima Zahra na ndugu yake Abul Fadhl ni mtoto wa Fatima ambaye anafahamika Ummul Banin. Lakini kwa sababu alikuwa akiunga udugu, alikuwa akimpenda, ndio ndugu yake wa kiume aliyebaki wanaweza kupambana, wengine wote washakufa. Wakati amedondoka tu Abul Fadhl al-Abbas,